Mr. Owalo, tulikuona umeresign, na wacha nikuambie umeresign na huwa wa resign hivyo. Wacha nikuambie, mwache kubeba wananchi kama wajinga. Kama we ni project wa William Samoei Ruto, wacha nikuambie, shame on you. Juu hakuna vile utatuambia unasimama kiti ya urais. Urais unasimama aje? Unakuja na chama gani? ODM ulitoka. Sasa saa hii utarudi ODM kubembeleza chama cha ODM upate ticket, ama unakuja na chama gani? Usituambie sijui hata we unakuja na chama sijui ya nani nani. Juzi ulisikia kama Oburu ameongea anasimama urais. Wewe pia unatoka ati umeresign unasimama urais. Kwani umepata kiti ya urais ni ya mchezo? Kama we ni project wa Ruto, wacha niwaambie ni ole wako na William Samoei Ruto. Saa hii wananchi tumeamuka, wajinga waliingia nyazi. Saa hii kila mtu, hata mtoto anatoka kwa tumbo kama yeye ni mwerevu. Mtoto anazaliwa kama amejua nini mambo ya kesho. Sasa hapo nimekutoa na utuelezee unakuja na chama gani? Juu ODM ulishatoka. Nimetoka hapo. Nataka niongee na Samuel Ruto. Ruto, we ndio unaimbwa Nyanza kama sijui we ndio nini. Na wacha nikuambie, nikiongea na chama cha ODM, ninataka Rais Ruto asimamishe Oburu awe running mate wake. Ruto, ukituambia umesimamisha Oburu, ndio mwenye anakufuata, si Kithure Kindiki, tuko na wewe. Lakini ati Kithure na bado kina Mbadi wanatuambia broad base, hapo hakuna, tusidanganyane. Na ukiona huwezi simamisha Oburu, Mama Ida, nafikiria Raila ndiye ameleta hao watu hapo, na bado kuna mkono yake. Tunataka uinue Mama Ida mkono na si Kindiki. Hii ajenda ikufikie mzuri, juu ninaona kuna mchezo hapa na hawa Wanyanza amuoni. Kama Gachagua alifanya, Ruto amekaa kwa kiti miaka 2 aligeuka na Gachagua. Sasa nyinyi naye ni nani? Nyinyi ni kina nani ambao mnasema mnaenda na Ruto mpaka 32? Ruto ni kigeugeu. Wacha niwaambie 2027 chama cha ODM munaenda kuaibishwa. Munaenda kuaibishwa sana. Juu mumepewa akili na akili yenu ifanyi. Muko tu ati munaelewana na Ruto. Kama mtu mwenye alimweka kwa kiti ndiye alitupa, na we mwenye unasema unamuunga mkono, Ruto atawauliza kwani nyinyi ndio mlimpea urais? Sasa ninataka kama mko hapo ndani, Ruto asimamishe Oburu ama Mama Ida. Usituambie Wanga, Wanga unaenda kufukuza vile ulifukuza Gachagua. Simamisha Oburu ama Ida kwa watu wawili. Na usituambie Kindiki. Kindiki hakuna kitu anatufanyia. Huh? Ati mko broad base. Broad base gani? Hii kinyonga hii inageuka kala ya kila kitu huyu. Wacha niwaambie. Kura tutapiga vile mnasema mnaunga Ruto mkono. Kufika mwezi wa pili mwaka hiyo ingine, ODM hamtakaa kwa serikali ya UDA. Na mjaona, nyinyi mnalala tu. Hata muelewi. Nimetoka hapo. Nataka niongee na vijana wetu. Vijana wetu muache kutumika. Vijana muache kutumika. Sana sana mlima. Mnaonyesha picha mbaya kwa viongozi wenyu. Huh? Sasa nini mnataka kuulia Gachagua? Mtu ameenda kanisa. Kwa nini hii vita yote ampelekangi mali William Ruto wako? Ni Gachagua tu. Nini Gachagua amefanya? Vijana muache kutumika. Na hata ninashangaa Vijana wanatupa mawe, askari ako hapo. Kwa nini hamshikangi hao vijana waende watoe watu wengine? Eh? Ama hata nyinyi maaskari mumenunuliwa kwa maisha ya Gachagua. Hmm? Tunakasirika sana na vijana wa mlima, mnaonyesha picha mbaya. Gachagua anawaamusha yani mjue nini kunakuja mbele na muoni, mnatumika shilingi 500 1,000, unaenda kumwagia damu ya mtu kanisani. Mwachane na Gachagua. Gachagua atoke nje na tuambie yote ambayo Ruto alitenda. Eh? Kwa nini mali Gachagua ako ndio tear gas iko, mali Gachagua ako ndio gunsu, mali Gachagua ako ndio nduru iko, mali Ruto ameenda. Ruto hata aendangi kanisa kuomba, anaendanga kujipendekeza huko. Saa hii hata maneno ya Mwenyezi Mungu wamegeuza hizo makanisa zote, mweke lodging na mweke bar. Juu hakuna kitu ambayo saa hii wahubiri wote wamekaa. William Ruto akiingia kwa kanisa, yeye ndiye anahubiri, anahubiri jina ya Gachagua. Shame on you. Mwachane na Gachagua. Gachagua ndiye ataokoa hii Kenya, si William Ruto, mtu mwenye hana huruma. We unakaa tu watu hawana agenda. William Ruto, we uko na agenda gani? Agenda gani ambayo uko nayo? Which agenda ambayo uko nayo ya kupanga pangua tumetenga? Eh? Saa hii Januari tumeanza, Januari inaisha. Na ulisema kuanzia Januari tarehe 1 kila kitu mlitenga itaanza. Wapi imeanza? Shame on you. Wacha kubeba watu utoto. Hmm? Ati Gachagua akisema Gachagua hana agenda, Kalonzo hana agenda, Matiang'i, we uko na agenda gani? We ulikuwa daktari ya kuku. Daktari ya kuku anaweza kuwa na agenda gani? William Ruto, wacha nikwambie, Raila ndiye amefanya umekuwa kwa hiyo kiti. Kama si baba we tulishatoka nje. Tena tulikuwa tunakupeleka nyumbani asubuhi na mapema. Ha? Jensi tulitoka na tumekufa. Na wacha nikwambie, hiyo parliament tuliingia, State House ndio ilibaki. Na huyu Raila saa hii ako chini, ndiye amefanya ukikalia hiyo kiti. Na uoni huyu Gachagua saa hii unacherenja kama mpira. Huyo ndiye amefanya umeitwa rais. Shame on you. Ati rais, kuwa na adabu, fanyia wananchi kazi, wacha kufika kuongea kwa jina za watu. Rais mzuri Uhuru Muigai wa Kenyatta alitufanyia kazi. Uhuru hakuongea kwa jina ya mtu mpaka kamaliza miaka 5. Uhuru aliongea kwa jina ya Raila wakati alikuwa anatafuta kiti ya urais tena tamu ya pili. Lakini we ni tamu moja hata bado hujamaliza Gachagua. Ukiingia choo ganyoho, ukienda kulala gapieko. Shame on you wewe.